Niwashukuru na niwapongeze kwa kazi kubwa ya kufanya biashara, lakini pia niwapongeze wakulima wetu kwa kazi kubwa mnayoifanya shambani. Kwanza ndugu zangu, uongozi wa sasa wa Rais Samia ni uongozi unaojali haki, ni uongozi unaopigania wanyonge. Rais Samia anataka wananchi wa nchi hii waendelee, waondokane na umaskini, na ndio maana anapunguza bei za kilimo, kwa maana anatoa mbegu za ruzuku, anatoa ruzuku kwenye mbolea, ameleta wagani, kunafanya mambo mengi sana ya kilimo huko vijijini. Nia yake ni kuhakikisha wakulima nchi hii wanaendelea. Na sisi tulioletwa hapa kufanya kazi, mimi na DC na wengine, lazima tuhakikishe mkulima wa nchi hii tunamlinda kwa gharama yoyote, lakini lazima na mfanyabiashara wa nchi hii tumlinde kwa gharama yoyote. Nimewasikiliza wote. Moja, swala la mageti hili nitakwenda kuongea na wenzangu serikalini. Mbili, kodi zinazotozwa hapa nimempa mtu wa TAKUKURU anisaidie. Kuna zile kodi za haki ambazo ni za halmashauri, lazima muendelee kuzitoa, lakini lazima mpewe risiti. Kodi ambazo hazina risiti lazima tupate maelezo ya kina, kwa sababu haiwezekani kuwepo sisi tunatoa risiti na kuna mtu mwingine hatozi risiti. Hili halikubaliki hata kidogo. Habari ya mageti ya mkoa wetu tutashughulika nalo. Habari ya wakulima wetu kuwalinda wasiuzie mashambani tutashughulika nalo, ili watu wote waje masokoni. Habari ya vipimo, watu wa vipimo tutawaita watusaidie. Kipimo kinachopimwa Singida kipimwe kote wanakouza vitunguu, ili msisumbuke mnavyokwenda masokoni. Hili swala la banda nimelisema, nadhani mkurugenzi amelichukua na mimi uwezo wa kufuatilia ninao, nitahakikisha tunaweka banda. Lakini pia swala la usafi nimewapa maelekezo. Jumanne nitakuja pale kuangalia dampo, lazima muda wote pawe pasafi kwenye dampo letu. Lakini jingine ambalo niwaombe wafanyabiashara, wafanyabiashara fuateni sheria. Wakati mwingine unaona haya yanayofanyika ni kwa sababu kuna wengine wa wenzenu sio wanaofuata sheria. Kuna watu wanapenda njia za mkato. Sasa njia za mkato hazikubaliki. Jingine niwaombe madalali. Madalali msiwe sababu ya kushusha bei ya vitunguu. Wasaidieni wakulima wetu ili bei iwe nzuri. Lakini baada ya kusema hayo, mimi naomba niwahakikishie yote mlioniambia nitakwenda kuyafanyia kazi. Nimuombe mkurugenzi, barabara zinazoingia zote hizi hapa tuweke mageti ili tuhakikishe kila gari inayotoka imelipa ushuru. Maana inawezekana hapa tukawa kuna magari yanaondoka hayajalipia ushuru. Kwa lazima tuweke mageti, gari linaloondoka tuone limebeba gunia ngapi na tuone ushuru wake. Lakini pia mimi nitaongea na watu wa TARURA, watakuja kutengeneza barabara zote ambazo zinaingia hapa sokoni ili magari yaingie vizuri wakati wa kuingia na wakati wa kutoka. Jingine ambao naomba mkurugenzi mpange, tuwe na maeneo ya kushushia, tuwe na maeneo ya kuchambulia na tuwe na maeneo ya kupakilia kwenye magunia. Maana nimezunguka hapa, huyu anashusha, huyu anachambua, huyu anafanya nini, hatuna utaratibu, sio sawa. Tutenge eneo ambalo hili watu wote wanafanyaje? Wanashusha vitunguu, hapa wanachambua vitunguu, na hapa wanapakia kwenye magunia na kupakia kwenye magari yanayoondoka. Kwa sababu tukiwaacha watu hawa wanaenda tu, kila mtu anaingia kivya kwake. Katika kushusha na kupakia kuna watu wanapata hasara, vitunguu vinakanyagwa, mtu anapata hasara. Mtu akija ajue hapa vitunguu vinashuka, hapa vinachambuliwa na hapa vinapakiliwa, wana grade, wanaingiza kwenye magunia.